Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Utasoma peke yako kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari kuanzia wa kwanza, utasoma kwa wakati wako. Mwanamke mmoja, mke wa nabii, akamlilia Elisha. Akasema, Elisha, mume wangu alikuwa mtumishi wa Mungu, mcha Mungu, nabii. Lakini alikopa, akaacha deni. Anayedai amekuja,
Ndio.
anataka kuchukua watoto wangu wakasimame badala ya deni alikopa baba yao. Deni halina heshima. Umeona?
Kweli.
Huyu ni mtumishi wa Mungu. Amekufa, Biblia inamtambua ni mcha Mungu.
Mungu.
Lakini amekufa na nini? Na madeni.
Ndio.
Watoto wanafanya nini? Wanachukuliwa. Haya hapo nena kwa lugha hapo sasa tuone. Nena hapo tuone. Mdeni ndio amekuja. Mimi Bwana nataka ni watoto wako, maana marehemu mume wako alikopa pesa yangu, najua amekufa, hakuna uwezekano wa kulipwa, lakini nataka watoto wako.
Ndio. Ndio mama.
Mama akaenda kwa mtumishi wa Bwana, akajieleza, akajieleza. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama, una nini ndani? Anasema anachukua kidogo cha mafuta. Akaambiwa katake vyombo kwa majirani.
Ndio.
Hii vitu hata ukisoma havina uwiano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Havina uwiano wa akili za kawaida. Akaenda akachukua vyombo akaweka ndani, akashangaa ana mimi mafuta, ndoo inajaa nasogeza, nyingine nasogeza, nyingine nasogeza, vikajaa vyombo vyote.
Ndio.
Sasa baada hapa kauza haya mafuta ulipe deni, halafu mengine ule na wanao.
Ndio.
Kuna madeni mengine ni roho.
Ndio mama.
Pasipo roho wa Bwana hapo hutatoka.
Ndio.
Inahitaji neno la Bwana li ufunuo, roho, neno la maarifa lipite hapo.
Ndio mama.
Nilishapunguza punguza. Sasa hivi nimebakia 800,000. Ilikuwa milioni 2. Unashangaa 300,000 iko nyuma yake. Ha! Kumbe ndio alikuwa anadai. Zile ni roho
Ndio.
za kukutabisha. Sasa deni kama roho bila kupata ufunuo wa neno la Bwana litakutesa.
Ndio mama.
Sasa huyu mwanamke fikiria hapa sasa, angekuwa hana maarifa ya kimungu. Angewapa tu, angesema tu baba yenu amekupa jamani, kwa hivyo mimi sina uwezo. Haya, bye. Mwende salama utumwani. Hana uwezo, lakini akaenda kwa mtu wa Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna madeni yako sugu hapa leo tunayasemesha.